Haleluya. Nini maana ya Pentekoste? Watu wengine wanasikia mimi Pentekoste, Pentekoste, Pentekoste. Kila kitu unachokifanya ukiwa unajua maana yake utakifanya kwa usahihi zaidi. Hasa maana ya Pentekoste ni sikukuu ya majuma au sikukuu ya mavuno. Na sikukuu hii ilikuwa ikifanyika kuanzia wanapovuna, siku ile wanapoanza kuvuna mpaka wanapomaliza, na alikuwa anachukua muda wa mavuno ulikuwa ni siku 50, kutoka siku 40 mpaka siku 50 ilikuwa ni siku wanatumia siku 10, ambayo ilikuwa ndio hitimisho la mavuno. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 9 mpaka wa 6, tutaomba tusomee. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 16. Nasoma mstari wa 9 mpaka wa 10. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Msomaji anayesoma vizuri kwa utaratibu, naomba tusome.
Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na mstari wa 9 na wa 10.
Ndio.
Jihesabie majuma 7 tangu wakati uanzao kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma 7. Na nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadiri atakavyokubarikia Bwana Mungu wako.
Asante. Unaona majuma saba, majuma saba ni siku ngapi? 49. 7 mara 7 ngapi? Ndio maana yanaanza baada ya siku 40. Kwa hiyo sikukuu ya mavuno ilikuwa inaanza katika siku 40. Tuko sawa? Ilikuwa inaanza baada ya siku 40. Na wanapokuwa wanaanza kuvuna walikuwa wanavuna siku 10. Kwa hiyo inakwenda kuangukia kwenye siku ya 50. Angalia Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 16, mstari wa 15 na 16. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 15 mpaka 16. Tunaangalia maana ya Pentekoste, tunaangalia hii maana ya sikukuu ya mavuno. Msomaji mwingine, sio mpaka asome mmoja. Msomaji wako wengi, peleka maiki kwa msomaji. Mambo ya Walawi.
Tutasoma kitabu kile cha Walawi sura ya 23 na ule mstari wa 6.
Sawa. Na 15 na 16.
Biblia inasema, naye mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa. Zitatimia Sabato 7, hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya 7 mtahesabu siku 50, nanyi mtasongeza kwa Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu za 12 na za efa, itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa na chachu, iwe malimbuko kwa Bwana. Amen.
Asante. Kwa hiyo tunaona ilikuwa ni siku 50 ndio zilikuwa siku za mavuno. Ni sikukuu ilikuwa inaitwa sikukuu ya mavuno na ilikuwa inafanyika kila mwaka. Sikukuu ya mavuno au ya majuma, au ya majuma. Sikukuu waliyofanya wana wa Israeli kwa sababu wanapokuwa wanavuna mavuno yao, ilikuwa wanapoingiza mavuno ghalani, walikuwa wanaifanyia sikukuu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Na sikukuu iliambatana na sadaka, na sisi tutakuwa na sadaka ya Jumapili ijayo kwa ajili ya sikukuu hii ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Torati ni kivuli cha mambo yanayokuja. Angalia Kolosai 2:17. Kwa nini imegeuka hii sikukuu ya mavuno tukaiona inakuja kuwa Pentekoste? Naomba uende haraka kidogo, nahitaji tuende haraka kidogo. Kolosai 2:17.
Tasoma katika kitabu kile cha Wakolosai 2 ule mstari wa 17, Biblia inasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Kwa hiyo mambo ya Agano la Kale ni kivuli cha mambo haya tunayoona. Haleluya. Ni kivuli cha wokovu tulio nao. Kwa hiyo wakati wa Torati mavuno yalikuwa ni mazao ya nchi, lakini katika Agano Jipya mavuno ni roho za watu. Haleluya. Angalia Mathayo sura 9 mstari wa 37. Naenda sawa sawa. Tuko pamoja kanisa. Nataka kanisa tuwe na ufahamu mzuri na tuwe na uelewa na tuwe tunaweza kusimamia neno. Haleluya. Hata ukimwambia mtu Pentekoste umwambie naelewa maana Pentekoste, naelewa kwa undani sana. Naomba usome Mathayo 9.
Mathayo 9 mstari wa 37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Asante. Aliwaambia tazama mashamba ni meupe, kama atasoma sehemu nyingine. Kawaambia ndio mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Yesu hakuwa anazungumzia mavuno ya mashambani kama Agano la Kale, hakuwa anazungumzia mavuno ya ngano na shairi, alikuwa anazungumzia mavuno ya roho za watu. Haleluya. Na ndio maana utaona Yesu wakati wote, yale mambo ya Agano la Kale aliyageuza yakawa tofauti, yakawa ya kiroho zaidi. Petro alikuwa anavua samaki akamwambia atavua nini? Aha, kumbe tunaenda pamoja. Kwa hiyo mavuno haya ilikuwa ni roho za watu. Haleluya. Haleluya. Na alikuwa anawaambia wanafunzi wafanye maombi kwa Bwana wa mavuno ambaye ndio yeye bosi wa mavuno. Angalia mstari wa 38 anasema muombeni Bwana wa mavuno naye atapeleka watendakazi katika mavuno yake. Mstari wa 38.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Asante. Kwa hiyo tunaona wakati wa Yesu akiwa ni bosi wa mavuno, na tunaona akitimiza unabii huu pale aliposema kwamba mbegu isipopandwa ikafa haitoi mazao mengi, naye akafa akazikwa kwenye nchi. Baada ya ufufuo ndio tunaona kanisa linakuwa. Haleluya. Haleluya. Tunaenda pamoja kanisa. Tunaona alisema mbegu isipokufa, mbegu ya ngano, chembe ya ngano ikafa, ikaoza, ikaota, haiwezi kutoa mazao. Kwa hiyo Yesu kwa kufa kwake, akazikwa kwake na kufufuka kwake, amefanya uamsho wa watu wengi kuvunwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi leo hii wanavunwa kwa sababu Yesu tayari ameshafufuka. Haleluya. Na baada ya Yesu kufufuka, yeye alikuwa mbegu vile vile, akakaa siku 40 akatuma ujumbe wa mavuno. Haleluya. Baada ya siku 40 ndipo Roho Mtakatifu alikuja. Baada ya Yesu kupaa mbinguni, aliweza kukaa siku 40, na baada ya siku 40 ndio tunaona kanisa lilipata uamsho usiokuwa wa kawaida. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia juu ya ujio wa Roho Mtakatifu, tunaenda kuangalia juu ya Bwana wa mavuno. Tunaenda kuangalia juu ya mavuno, nguvu ya mavuno. Haleluya. Haleluya. Na katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, sura ya pili, mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaona juu ya ujio wa huu wa hii nguvu ya mavuno ambayo ni Roho Mtakatifu. Matendo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Tasoma kitabu cha Matendo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8
Wanne.
mpaka wa 4. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Asante. Kwa tunaona huu ujio wa Roho Mtakatifu uliambatana na wakati wa sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa sikukuu ya mavuno. Tuko pamoja? Iliambatana na sikukuu ya mavuno, ilikuwa Inaashiria kuvunwa kwa watu, sio kuvunwa kwa mazao ya shamba. Tuko pamoja? Ilikuwa inaashiria hivyo, na tunaona baada ya Yesu kupaa tu mbinguni unabii huu ulitimizwa. Yoeli alikuwa ameshatoa unabii, na tunaona unabii ambao alitoa Yoeli katika sura ya pili mstari wa 28 mpaka 29. Yoeli alishatoa unabii kwamba siku hii nguvu ya mavuno itakuja. Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili mstari wa 28 mpaka 29.
Nasoma kitabu cha Kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 28 mpaka 29, Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho yangu. Amen.
Asante. Kwa tunaona Yoeli alitoa unabii ambao ulikuja kutimizwa pia. Yesu Kristo hata kabla ya kupaa mbinguni, kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu, alishazungumzia juu ya unabii huu utatimia, akasema ni ahadi ya Baba yangu. Luka 24 mstari wa 49. Akasema ni ahadi ya Baba yangu. Luka
Luka 24 na mstari wa 49, Biblia inasema, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu.
49.
Amen.
Wakati huu ilikuwa haijatendeka bado, Yesu alikuwa amepaa mbinguni, lakini Roho Mtakatifu alikuwa hajaja. Akawaambia kwamba wakae pale ghorofani wangojee ahadi ya Baba ambayo ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Waliagizwa wasitoke pale mpaka wapokee Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu aliwaagiza hivyo? Aliwaagiza hivyo akijua kwamba walikuwa hawana nguvu ya kukabiliana kuvuna ulimwengu, kwa sababu walikuwa wanaenda kibinadamu. Hekalu lilikuwa hajaingia mwenye hekalu ndani ya hekalu. Haleluya. Sisi tunaitwa ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kabla Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu, anakuwa hana ujasiri wa kuhubiri, hana ujasiri wa kusimamia imani.